UDA government, UDA government. UDA government, ile makosa msifanye, ile makosa msifanye ni kushika Rigathi Gachagua. Msijaribu kufanya makosa ya kushika former deputy president Rigathi Gachagua. Kwa nini nawaambia hivyo? UDA government, wa Kenya wako nyuma ya Gachagua. Wakenya wengi wako nyuma ya Gachagua. Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta wako nyuma ya Gachagua. Watu wa diaspora wako nyuma ya Gachagua. So mkijaribu kushika Rigathi Gachagua, wacha niwaambie, Wakenya watatoka nje, mapolisi watapata shida, watapata shida noma sana. Alafu Wakenya wakishatoka nje, na hiyo ndio ujue ni ile siku itakuwa noma hata kushinda ile siku ya parliament ukijaribu kushika Rigathi Gachagua. Hiyo siku itakuwa noma hata kushinda ile ya kuingia parliament last year 25th of June 2024. So najua kuna wale ambao wana pressurized William Samoei Ruto washike Rigathi Gachagua, lakini bado wako 50-50. Watu wa ODM wanaambia William Samoei Ruto, ukijaribu kushika Rigathi Gachagua nchi itachomeka, nchi haitakuwa nchi. Watu wa UDA government wengine wanamwambia William Samoei Ruto, shika huyu jamaa ako na uchochezi, anachochea wananchi. Kwani niwaulize wa Kenya, kwani politics, what is politics? Politics is incitement, kuchochea. Hiyo ndo politics. Oscar Sudi ana pressurized William Samoei Ruto. Kimani Ichung'wah ana pressurized William Samoei Ruto. Kithure Kindiki ana pressurized William Samoei Ruto ashike Rigathi Gachagua na viongozi wengine wachache. Sasa Kindiki, unajua kwa nini Kindiki ana pressurized William Samoei Ruto ashike Rigathi Gachagua? Wakati Kindiki alipewa kazi ya deputy president, Kindiki alikuwa anafikiria yeye ndiye ata overpower Rigathi Gachagua, ati Rigathi Gachagua ameisha kisiasa. Sasa yeye ndiye atachukua Mount Kenya. Hata Ruto mwenyewe alikuwa anafikiria hivyo. Lakini wamepata vile walikuwa wanafikiria sio hivyo. So hiyo ndo maana Kindiki anasukuma sana. Na kwa nini Oscar Sudi ana pressurized William Samoei Ruto ashike Rigathi Gachagua? Oscar Sudi ana pressurized William Samoei Ruto sababu ya kuna yale ambayo walifanya, lakini Rigathi Gachagua anajua ni nini. Sasa Rigathi Gachagua anajua, atasema, na before aseme ashikwe awekwe ndani. Hakuna vile unaweza weka politician mwenzako ndani alafu unafikiria hana watu. Nchi haitakuwa nchi tena. Alafu Wakenya mkumbuke tuko na 100 million kwa account. Riggy G ako na 100 million kwa account, haijajulikana ni account gani. Hiyo saa hii serikali wanachunguza account gani yenye imebeba hiyo 100 million ya Riggy G. Wa freeze hiyo account, lakini bado wameshindwa. So Wakenya, ile siku Rigathi Gachagua atashikwa, wacha niwaambie itakuwa noma. Kwa nini itakuwa noma? Wakenya watatoka, na hiyo siku Ruto ajui itakuwa aje. Na mjue Wakenya wakitoka, Wakenya wakishatoka nje, watu wa diaspora wale ambao walikuwa wanafanya biashara humu nchini wataona. Na watatuma pesa ya maji na pesa ya chakula ya lunch. Ya sisi tukienda maandamano tunapewa. Na wakiona wa polisi wanatusumbua sana, watatupatia mpaka pesa ya kupatia kwa polisi tunapita. Hakuna kupiga tear gas hiyo siku. Hakuna kupiga tear gas. Unaona madrivers vile watu wa matatu wanapatia mapolisi pesa. Sasa sisi pia tunapewa pesa na watu wa diaspora. Ile siku tukishapewa pesa tunaenda tunapatiana mapolisi, hakuna kupiga tear gas. Tufanye vile tunataka, yani tufanye vile tunataka. So Wakenya bana, mambo bado bana, mambo bado, mwambieni William Samoei Ruto mambo bado, mambo bado. Na kama vile walikuwa wanafikiria haijakuwa hivyo, watulie. Walikuwa wanadhani wakitoa Rigathi Gachagua atakuwa ameisha kwa ground. Hakuna kuisha kwa ground. Sisi tuko na yeye. Yeye ndio chief opposition leader sasa tunamuona, hakuna mwingine. So watu wa UDA government tulieni.
Msubiri siku ya uchaguzi, na mkiendelea kuwakisha moto, mkiendelea kukwaruza ile kidonda ilikuwa inapona na chumvi, mnaenda nyumbani before 2027. So watu wa UDA mkuwe na utulivu, wacha sisi tupige ground. Si pia tunapiga ground yetu. Na nasikia mnasema ati siasa bado, campaign bado. Nyinyi mnafanya nini juu ya gari? Mnafanya nini kwa dais? Kindiki anasema siasa bado, siasa bado. Yeye anafanya nini juu ya dais? Yeye anafanya nini kule Meru? Every week anaenda mara 4. Anafanya nini huko? Farouk Kibet anatuambia siasa bado, siasa bado, siasa bado. Anafanya nini Ukambani kama siasa bado? Tulieni, sisi pia tufanye siasa yetu. Tulieni watu wa UDA, tulieni, sisi pia tufanye siasa yetu. So watu wa UDA, tulieni. Tuko na nyinyi bumper to bumper. Hii sio serikali ya Uhuru Kenyatta. Tuko na nyinyi na mtajua sisi ni akina nani. So Wakenya, kama we ni mara yako ya kwanza kuwatch hii channel yangu, enda pale subscribe, comment, like, then you can share my clips. Thank you very much.